Lillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu Muislamu, nataraji kwamba umeendelea kufuatilia makala yetu hii ambayo inazungumzia madha baada Ramadhani, nini kinafuata baada ya Ramadhani kumalizika. Ndugu yangu Muislamu, Ramadhani inaelekea ukingoni, inaelekea kutuacha mkono. Kwa hiyo nini kinafuata baada ya Ramadhani? Makala yetu tunazungumzia sadaqatul fitri au zakatul fitri au zakatul badan, majina yote matatu haya kwamba ndiyo mada yetu. Tumeshazungumzia sehemu ya kwanza kuweza kufahamu ni nini zakatul fitri, anayepaswa ni ipi kinachopaswa kutolewa, lakini kama ambavyo pia tumeshazungumzia kuhusu hekima ya zakatul fitri, wajibu wa kuweza kutoa zakatul fitri, wakati wa kuweza kutoa zakatul fitri. Nukta yetu ya mwisho kwa ufupi sana katika kuzungumzia zakatul fitri, tunakuja sasa kuzungumzia sifa zinazomfanya mtu awe na wajibu wa kuweza kutoa zakatul fitri. Sehemu ya kwanza ya makala hii tulizungumzia hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma ambayo imetaja watu wanaopaswa kuweza kutoa zakatul fitri. Tukasema al-abdu wal-hurru, au mtumwa au mtu aliyekuwa yuko huru. Aldhakar wal untha, mwanamme na mwanamke. As-saghir wal kabir, mdogo na mkubwa vile vile, minal muslimina, katika Waislamu. Ndugu yangu Muislamu, hawa tuliokuwa tumewataja wote wanawajibika kuweza kutoa zakatul fitri, ima wao wenyewe wakiwa tayari wameshafikia katika hatua ya kujitegemea, la bado wako chini ya uangalizi, basi huyu ambaye anawasimamia mwenye wajibu wa kuweza kuwatimizia mahitaji yao, basi huyu pia hali kadhalika ndiye ambaye atapaswa kuweza kuwatolea watu hawa zakatul fitri. Lakini haijatosha kuwa watu hawa kutoa zakatul fitri, isipokuwa kuna sifa maalum za kuweza kuzizingatia, sifa zinazomfanya mtu awe na wajibu wa kuweza kutoa zakatul fitri. Tunasema ulazima wa kutoa zakatul fitri unakuja kwa yule ambaye kwamba adraka juz'a min Ramadhan wa juz'a min Shawwal, kwa yule ambaye ameidiriki, ameipata sehemu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini na pia ameipata katika sehemu katika mwezi wa Shawwal. Kivipi? Nifuatilie kwa makini ndugu yangu katika kipengele hichi, ndio kipengele muhimu mno kabisa, kwamba mtu huyu kaipata Ramadhani na kaipata Shawwal. Hapa nitakuja na mifano ndio utaweza kufahamu darsa hii. Mtu ambaye kwamba alikuwepo katika mwezi wa Ramadhani, ni sawa kafunga au alikuwa hana uwezo wa kufunga, akaendelea kuishi akiwa yuko hai mpaka mwezi ukaindama, tayari ikawa Shawwal, tumeingia katika Shawwal. Mtu huyu ana wajibu wa kuweza kutoa au kutolewa zakatul fitri. Maana yake ni kwamba yule ambaye kaishi katika mwezi wa Ramadhani, lakini muda mfupi kabla ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, muda mfupi kabla ya jua kuzama siku ile ambayo mwezi unaandama, ema siku ya mwezi 29 Ramadhani, au kama umetimia mwezi siku 30, ile siku ya 29 au siku ya 30, muda mchache kabla ya jua kuzama, mtu huyu akafariki dunia. Kwa hiyo mtu huyu atakuwa kaipata Ramadhani lakini hakupata sehemu yoyote katika mwezi wa Shawwali. Mtu huyu atakuwa hawajibiki kuweza kutoa zakatul fitri, na watu wake pia baada ya kufa mtu wao huyu hawajibiki kuweza kumtolea zakatul fitri. Kwa sababu gani? Sababu kakosa sifa, kaipata Ramadhani lakini hakuipata Shawwal. Vile vile yule ambaye mtoto ambaye kazaliwa kubaila al-maghrib, muda mfupi kabla ya maghribi, Kabla ya maghrib, siku ya mwezi 29 au siku ya mwezi 30 Ramadhani, kazaliwa mwanzo, halafu ndio jua likazama, magharibi ikaingia. Kwa hiyo amezaliwa ndani ya mwezi wa Ramadhani japo kwa muda mfupi, na akaipata mwezi wa Shawwali. Huyu ana wajibu wa kuweza kutolewa zakatu fitri. Kazaliwa tena akiwa yuko hai katika mwezi wa Ramadhani japo nukta za mwisho mwisho kabisa, muda mfupi kabla ya jua kuzama, kazaliwa akiwa yuko hai na akaendelea kuwa hai mpaka jua likazama, mwezi ukaandama, mwezi ukaandama. Kwa hiyo huyu kaipata sehemu ya Ramadhani na kaipata sehemu ya mwezi wa Shawwali. Kwa hiyo mtu huyu atawajibika kuweza kutolewa zakatu fitri. Maana yake ni kusema kwamba mtoto ambaye amezaliwa usiku wa kuamkia siku ya Idi, yani hakuipata Ramadhani kaipata Shawwali, huyu hawajibiki kuweza kutolewa zakatul fitri. Huyu hawajibiki kuweza kutolewa zakatul fitri. Tunakuja sehemu ya tatu kwamba mgonjwa ambaye kwamba ameishi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani mpaka Ramadhani ikamalizika, mwezi ukaindama, usiku wa kuamkia Idi mgonjwa huyu akafariki, huyu atakuwa na wajibu wa kuweza kutolewa zakatul fitri, kwa sababu mpaka mwezi wa Shawwal unaingia yeye bado alikuwa yuko hai, basi huyu pia atapaswa kuweza kutolewa zakatul fitri. Ama yule ambaye alifariki kabla ya jua kuzama siku ile ya mwisho ya mwezi mtukufu Ramadhani, basi huyu yeye atakuwa hawajibiki kutoa wala hawajibiki kuweza kutolewa zakatul fitri. Nadhani ndugu yangu Muislamu, kwa nukta hizi ambazo kwamba nimezungumza kipengele hichi utakuwa umenifahamu ni nani ambaye kwamba ana sifa za kupaswa kuweza kutoa zakatul fitri katika wale watu ambao kwamba wameshatajwa katika hadithi ambayo kwamba imetangulia hapo nyuma katika makala yetu ya mwanzo inazungumzia zakatul fitri, lakini tunataja sifa za kumfanya yeye awe na wajibu wa kuweza kutoa zakatul fitri. Nimesema kwamba aweze kuidiriki kuipata sehemu ya Ramadhani na sehemu ya Shawwali akiwa yuko hai, akiwa ni Muislamu, au yuko huru, au yuko mtumwa, au mtoto mdogo, au mtu mzima, au mwanamke au mwanamume. Kwa hiyo wewe baba katika nyumba utapaswa kuweza kujitolea wewe, utapaswa kuweza kumtolea mke wako na wale wote ambao kwamba bado wako katika uangalizi wako wewe mwenyewe, hata mtumwa wako akiwa kwa sifa kwamba wote wakiwa ni Waislamu. Zaka hii imekuja minal muslimina, kwa Waislamu. Tuzungumzie nukta ya mwisho kabisa katika makala yetu hii. Je, katika zakatul fitri ni wajibu kuweza kutoa chakula au inafaa kuweza kutoa kima chake? Hadithi tunaona kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kataja pishi ya tende au pishi ya ngano. Huna maudha'il khilaf, wametofautiana wanavyuoni. Wako wanavyuoni walioona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kataja chakula, na kwa hiyo zakatul fitri kitolewe chakula chenyewe kama chakula ndicho kinachopaswa kuweza kutolewa zakatul fitri. Lakini baadhi ya ulama wanaona kwamba inafaa kuweza kutoa kima, yani thamani yake. Tukichukua kwamba pishi moja ya chakula, pishi moja ya mchele ni wastani wa kilo 3 kasorobo. Kwa hiyo ukichukua thamani yake ukaweza kutoa, pia inafaa kutoa zakatul fitri. Na wanatilia nguvu hoja hii tukirudi kwenye hekima ya zakatul fitri, kwa maana kwamba tumatul lilmasakini, kuwalishiza maskini, na katika hadithi nyingine ughnuhum anil mas'ala yawm al-idi wa lailatihi, kwamba watoshelezeni waepukane na kuombaomba mchana wa Idi pamoja na usiku wake. Basi kutokana na hali hii wanaona kwamba thamani ukimpa ikiwa hana chakula, anaweza kwenda kununua chakula kwa ile fedha ambayo kwamba umempa. Ikiwa la chakula alikuwa nacho lakini hana viungo, hana kitoweo, anaweza kutumia fedha ile kwenda kufanya hivyo. Lakini ikiwa umempa chakula na ikawa chakula anacho ndani, hana mahitaji mengine, itakuwa vile vile kwamba lengo halijatimia, atawajibika, atahitajika kuendelea kuombaomba, jambo ambalo itakuwa ile hikma ya zakatul fitri itakuwa imekosekana pahala hapo. Kwa hiyo ulama wanasema kwa maana kwamba khulasatul kalam, mimi nikwambie tu khulasatul kalam, ufupisho wa maneno ni kwamba kutoa zakatul fitri chakula ndiyo asili ilivyokuja katika nasi ya hadithi kutoka kwa Mtume Sallallahu alaihi wasallam. Lakini kutoa kima hii imekuja kwa jitihada za wanavyuoni na wanaona kwamba ni jambo lililokuwa linajuzu kwa sababu linapelekea zaidi kwenye ile hikma ya zakatul fitri ambayo kwamba imewekewa. Asili ni kuweza kutoa chakula, lakini ulamaa katika jitihada wamestambiti wakatoa ahkami katika hadithi hizi, wakaona kwa hikma iliyoko katika zakatul fitri tukitoa pia kima kitafaa. Kwa hiyo naweza kusema kwa maana kwamba inapotokezea kwa mujibu wa haja naweza kutoa chakula. Wamejuzisha ulamaa kuweza kufanya hivyo, lakini maudhi ya khilafu. Lakini tukirudi katika nukta ambayo kwamba nilikuwa nimeiacha, huyo mtu mwenye wajibu wa kutoa zakatul fitri hatokuwa na wajibu wa kutoa zakatul fitri isipokuwa iwe tayari amejitosheleza yeye pamoja na wale ambao kwamba wanamtegemea chakula cha siku ya Idi pamoja na usiku unaofuata. Kwa hiyo kile kilichozidi ndio anapaswa kuweza kutoa zakatul fitri. Ama ikiwa mtu chakula yeye ndani yeye na mtoto wake na mke wake na mtoto wake hakitoshelezi, huyu hapasi haja kuwa na wajibu wa kuweza kutoa zakatul fitri. Zakatul fitri inakuja ile kitu cha ziada ambacho chakula cha ziada ambacho yeye baada ya kutimiza mahitaji yake ya mchana wa Idi pamoja na usiku wake, hapo atatoa kujitolea yeye mwenyewe, atamtolea mke wake, atawatolea watoto wake ambao kwamba bado wako chini ya uangalizi, na ikiwa atakatosheleza wote atawatolea wote. Itakapokuwa anapata baadhi tu kuweza kuwatolea baadhi, wengine hana uwezo, fattakullaha mastata'tum, atatoa kwa kadiri kile ambacho kwamba ana uwezo wa kuweza kutolea. Nataraji ndugu yangu Muislamu umenifahamu na utakuwa umefahamu japo kwa ufupi sana kuhusiana na zakatul fitri. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.